Basi baada ya kusema maneno haya machache, naomba nitoe taarifa fupi kabisa, kwa sababu mkutano huu ni mkutano mkubwa. Nisipotoa hata kama nitakuja kuongea kule itakuwa sijawatendea haki, si ndio? Wengine labda siku hiyo hamtakuwepo. Ndugu zangu, mnaona kuna changamoto za barabara katika kata yetu ya Utengule Usongwe. Tuna changamoto za barabara sana. Mimi nimesema nataka kuwa mtumishi, si ndio? Kwa hiyo nikija kwenu kwamba nimekuja mtumishi wenu, tusaidiane, tusaidiane. Ninaandaa utaratibu, ninatamani na nitafanikisha, kwa sababu kujinenea mema ndo Mungu anabariki. Kuchonga barabara zetu zote za mitaa, tutazichonga kwa nguvu zetu wenyewe. Tutafungua barabara hadi za mashambani, ili baada ya kwenda na bodaboda magari madogo yaingie, kupunguza gharama za usafirishaji wa mazao. Ukienda huko juu kuna vijiji, si ndio? Kule wewe useme eti uwaache tu bodaboda kwenda kubeba kule juu, kubeba kurudi mpaka gari likajae, anatumia 300,000 badala ya kutumia 100,000. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, ndani ya kipindi changu nitahakikisha barabara zote za kata ya Utengule Usongwe zinapitika. Lakini kwa kuanzia barabara inayotoka ya mchepuo hii hapa hii ya Onika inatokea pale Onika, kibao cha Onika shule ya msingi, imekuwa ina kila siku mnatulalamikia, kila siku mnatulalamikia. Nina milioni 100 pale, mwezi wa 8 tunaanza kuichonga ile barabara. Kwa hiyo tukichonga ile, tukichonga na kule, tukija uwanja wa Mobili, tukija Mlima Reli, tukija huku, tukienda Itimba, Ihombe, wapi, mwisho wa siku tumemaliza barabara zote kwa kushirikiana. Ninapokuwa nimetafuta hizo barabara nyingine ni fedha zangu jamani, nikienda kuomba, nikienda kutafuta kwa ndugu na majamaa na marafiki, na nikiuza na kuku zangu na mahindi na ngunyani, nikija na nyinyi mnajitokeza kuweka mikono yenu na ya maendeleo pale. Maendeleo hawezi kutegemea serikali kuu peke yake. Kama sisi viongozi wa chini tusipojiongeza, serikali haiwezi, si ndio? Wakati mwaka unaanza ulisema kwangu nitafanya 1 2 3, mipango sio matumizi. Mpaka leo hata kitu ulichofanya hamna, si ndio? Kwa hiyo tukisema tusubirie juu tutafeli. Na mimi ni kiongozi wa kujiongeza, mimi nitajiongeza na wananchi wangu. Ninachohitaji kwenu ni ushirikiano. Hivi mfano nimekuja nimeiko pale labda Mlima Reli, nasema sasa hapa tunatembea kote mpaka huku. Jamani, mimi niwaletea greda hili hapa, nimeshalipa na mafuta. Sasa ni wenzangu mbona mnaokota huku na kuchimba mitaro, mtasubiri nije nichimbe na mimi? Si ndio tunafanya kwa pamoja? Si ndio? Jamani, nimeleta milioni 1 hii hapa, bado 200,000. Mtasubiri 200,000 nije nilete? Si ndio mnatoa 500 500 mnaweka 200,000 tunatimiza. Ndio uongozi ninaotaka, uongozi wa mashirikiano, uongozi wa kufanya maendeleo kwa pamoja, ili tutatue changamoto zetu kwa pamoja sisi wenyewe bila kuwa tegemezi. Ndio maana huko milimani kwenye ziara niliyofanya, kuna kitu kingine mtu anasubiri serikali, ni daraja tu. Kidaraja hapa hatupiti mpaka tunazunguka, lakini ukiangalia nahitaji labda karavati 3, nahitaji simenti labda 10, miti nini. Hayo mimi kwangu sio shida zangu. Madaraja kama hayo mtendaji hatujafanya?
Tumefanya.
Wewe unasema kweli, usimtetee. Kwa kwenye changamoto hizo za madaraja madogo madogo wananchi wanashindwa kuvuka. Jamani, mimi nimesema mimi ni mtumishi. Huko nilikopita tunatatua, tunaacha hapo, madaraja yanaendelea kutengenezwa, simenti zimeendelea kupelekwa, vyoo vya wanafunzi chuo kimefanyaje, tumenunua masinki, mambo yanaendelea. Tunakuja hapa sasa. Tukija huko na nyinyi mtuambie changamoto zenu, sisi tumejipanga kama watumishi wenu kuwatumikia. Mbalizi oye!